Anakuja.
Kwa hiyo nyinyi mnamtaka huyo huyo asiyewapenda, kwa sababu yeye anamtaka Castro.
Sisi yoyote, hata timu hizi nne zilizoingia hizi nusu zingine zitengeneze combine ya timu yao moja against Azam FC. Sisi tunashinda hiyo mechi nyepesi.
Mkacheze nao. Wao wanamtaka Costa,
Sisi hapa tunajua wanachokikimbia.
kwamba mtawafunga tena.
Kama wanamtaka sasa wamlete wawe timu moja, wawe combine, alafu tucheze hiyo mechi.
Bwana
Hashim, yamefungwa magoli mengi leo. Unalizungumzaje goli la Faisal Salum?
Mpemba amefunga goli zuri sana. Mimi ni mwanangu. Mimi peke yangu kwenye hii timu kwanza ndo namtania Mpemba. Sawa, au Kojani Nation. Peke yangu.
Wengine hawaruhusiwi.
Wengine nimewaambia acheni huo utani, haufai, sio utani mzuri. By the way, Faisal kwangu ni mchezaji mzuri still. Amefunga goli leo ambalo inahitaji, ni sawa, ni bahati mbaya ilifanyika makosa and that's football, lakini inahitaji mtu mwenye akili ya ziada pia kuwazidi maarifa watu wawili kwenye makosa ili kufunga goli. Kwa hiyo sisi binafsi as a team tunampongeza, tuko na yeye. Najua baada ya kufunga lile goli amekusanya kibegi, ila I am very very happy na mchezaji wangu mimi kama meneja wake Idi Nado kuwa man of the match. Always tunajua hapati time ya kucheza sana, muda mfupi anaopata anafanya kitu kizuri, na leo amepata full game time, ameperform vizuri, amefunga, amekuwa man of the match, so ana deserve kuwa hapo alipo, na mimi namfurahia kama ambavyo anafurahiwa na viongozi wengine wa timu.
Ibwe, tunashuhudia kandarasi zinazidi kuwa nyingi sana.
Ibwe
Tumeshuhudia tena chuma kingine kutoka Mali kimeshushwa. Tuambie.
Frank Tiesse,
Astaghfirullah, astaghfirullah,
Raia wa Ivory Coast.
Stade de Mali.
astaghfirullah. Stade Malien, Frank Tiesse, nyota mpya kutoka Ivory Coast.
Kiungo mshambuliaji huyu.
Yeye ana nywele fulani hivi za kwake sio bleach. Anatoka Ivory Coast lakini sio bleach.
Hajaweka bridge yeye.
Hajaweka bleach, za kwake kama kalikiti fulani hivi. Anajua kazi yake ambayo imemleta hapa Azam FC, na kama mnahisi tumemaliza bado boss kasema anaanza na unaongea Kifaransa, unakuja kwenye Kiingereza afu Kiswahili baadaye.
Eh? Kwa huyu ni kama wakina Pacome.
Sijasema hivyo.
Na yule anayeandikwa sana.
Si anatokea kule Ivory Coast.
Hashim,
Kibu hawezi kuwa mchezaji wa Azam FC, ni mchezaji wa Simba kaka. Na hatuwezi kuchukua mchezaji kama Kibu kwa sababu tayari nafasi yetu imeshajaa, hatujawahi kumuulizia.
mnamhitaji nasema.
Winga.
Wanaosema ni wanajifurahisha. Sisi tayari tuna winga wengi, Kipre, Sila, nani, wengi wako kwenye timu yetu. Kwa hiyo anaweza kupata, lakini sio mchezaji ambaye tuko interested naye.
Kwani hawezi kupata nafasi kwenye timu yenu?
Hashim, wanazungumzwa wawili, maana nyinyi na Young Africans kwamba ndo wanawania, lakini Young Africans, unadhani kwa nini Young
Sisi hatumo, tutoeni. Wanatusingizia kaka, kichaka hicho.
Lisemwalo lipo.
Hatupo.
Africans, unadhani kwa nini wanawasingizia nyinyi?
Hatupo. Hatupo, wanatusingizia. Mimi naomba niwashukuru kwa muda. Mchezaji ambaye tutamsajili tutawatambulishia. Huyo anayetajwa naomba nimtaje kwa heshima sana.
Kuna mmoja ulisema alicheza AFCON.
Naomba nimtaje Kibu Dennis.
Heshima.
Sio mchezaji ambaye tumekuwa interested naye sisi Azam FC. Ni mchezaji mzuri, hatujatuma ofa, hatujafanya chochote. Na mnatujua Azam hatuna mbambamba. Tukituma ofa tunasema hapo hapo.
Kwa hiyo kwenye ligi ni mmoja.